Prophet, Professor Aish in the house of solution, jumba la suluhisho.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Mbele yako niko na Victoria kutoka Agalapo.
Ehe.
Dada huyo anasema ya kwamba alipima Arusha akakuta ana uvimbe mbili katika tumbo lake na akaandikiwa ya kwamba anatakiwa afanyiwe operation.
Ehe.
Yaani bila operation maana yake hawezi kupona. Lakini akaja House of Solution kwa special prophet akamwombea. Baada ya kumwombea tu, baada ya wiki 3 zile uvimbe zote zikaisha. Na ameenda kupima hospitali akaambiwa uvimbe hana, amepona kabisa. Sikuishia hapo, tukaenda kumuuliza daktari, daktari, hii inakuwaje huu uvimbe umepona baada ya wiki 3? Akasema kupona uvimbe baada ya wiki 3 haiwezekani kabisa kidaktari. Yaani uvimbe kwa ukubwa ulionao, yaani ilikuwa lazima afanyiwe operation, au kama ni madawa atumie madawa karibia mwaka mzima ndipo apone. Lakini kwa kuwa kule sio House of Solution, House of Solution ndani ya wiki 3 bila dawa, bila operation amepona na ni mzima kabisa.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Na ana vipimo aina ngapi hapa?
Mbili, ana vipimo vya aina mbili. Hivi hapa alikuwa na operation mbili, na hii hapa hizo operation zake zote mbili zimeisha bila dawa na bila operation.
Hazionekani, zimetoweka, zimetoweka.
Zimetoweka. Ndio baba.
Ngoja. Sina familia yenye wivu kiasi cha namna hii. Nina familia yenye upendo. Mungu anafanya kitu kama hiyo, alafu mshangilie Yesu. Karibu, shika karatasi zako. Ehe.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mi baada ya kujifungua nikakaa wiki moja, nikaanza kuumwa. Sijajua shida ni nini, nikalazwa hospitali wiki nzima. Baadaye daktari akaniambia nikapime x-ray. Nilipopima nikaambiwa na uvimbe mmoja. Madaktari wakaniambia naenda kapima hospitali nyingine. Nikaenda hospitali nyingine ikapatikana uvimbe miwili.
Ehe.
Wakaniambia lazima ufanyie operation nikiwa Arusha.
Ehe. Ehe.
Baba yangu akaniambia nirudi huku nyumbani.
Ehe.
Baadaye mama yangu akaniambia nije hapa nitaombewa na nitapona.
Ukafika hapa nikakuombea.
Ndio. Ndio.
Baada ya kukuombea nini kimetokea?
Nimepona.
Tuanze kwanza, umepona kwa yale maumivu ulikuwa unasikia tena?
Hapana. Siku ya kwanza nilipofika hapa nililazwa kule nyuma kwenye godoro.
Kwenye godoro. Na watu kwenye godoro, mbona mnapiga hizo picha?
Ndio.
Sikawa mnazo hizo picha. Ulivyokuja umelazwa kwenye godoro.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa siwezi kusimama wala kunyanyua mguu.
Ehe. Ehe.
Nikitembea nashikwa huku na huku ndo nitembee.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuniombea ile siku ya kwanza hapa, nikaweza kutembea, ukaniambia nizunguke huku.
Ehe.
Nikazunguka, nikaweza kutembea.
Ehe.
Na mara ya pili ulivyoniombea maumivu yalikata kabisa.
Okay, ukaenda kupima sasa.
Ndiyo, nimepima jana.
Ehe.
Wakaniambia uvimbe hakuna.
Hebu naomba daktari kimbia. Daktari naomba kimbia utusomee taarifa hapa. Kwa wengine sisi hatujasomea hivyo vitu. Sisi tumesomea vitu vya kimbingu. Tusomee taarifa ya kwanza
Shalom kanisa. Nitasoma taarifa ya kwanza, alikuja kuniletea mama ushuhuda.
kwa ufupi.
Ndio nitasoma hii impression, manake baada ya kipimo walikuja kuona nini. Cha kwanza wanasema ni multiple intramural uterine fibroids, largest 3.1 3.5 cm, located in anterior position. Huu ni uvimbe wa nyama ambao uko kwenye misuli ya tumbo la uzazi. Lakini ya pili alikuwa na small ovarian cyst. Huu ni uvimbe maji, mara nyingi huwa unatokea kwa sababu ya changamoto za homoni.
Na hii ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 7, lakini tarehe 23 mwezi wa 8, maana yake jana, alienda kufanya kipimo na kwenye impression imeandika ni normal gynecological pelvic scan. Maana yake
Kumbe mwenyewe Kiingereza.
Maana ya hii ni kwamba hii kipimo cha ultrasound alichofanya kiko kawaida, hakuna uvimbe uliokuwa umegundulika wiki 3. Yaani kama siku 28 tofauti.
Haleluya. Tunaomba pige picha, pige, okay. Toa sadaka yako hapa, toa sadaka yako hapa. Watu wa nini wa picha? Shika karatasi mbili. Ya kwanza inaonyesha no, shika namna hii. Shika mkono mmoja hivi. Shika, shika, okay. Shika zote. Shika hivi kwa mkono mmoja hivi huku na inyooshe kabisa. Na hii hapa ili akupigie picha vizuri. Pige picha karibu. Pige picha karibu. Shalom. Ukipona ugonjwa wako sitaki maelezo ya maneno ya matupu. Kapime tuletee nini? Udhibitisho. Wakina Tomaso wako wengi ambao mpaka waone ndo waamini. Na ni vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana kuaminisha watu kwamba sio Mungu tu anaponya kirahisi. Sio kwamba tunapona kwa maneno. Tunapona kwa maneno na vitendo vinaonyesha kwa madaktari. Haleluya. Amina. Ubarikiwe sana. Neema ya Mungu ikulinde na kukutunza zaidi.